MRAJIS wa Taasisi Zisizo za Kiserikali Zanzibar, Ahmed Khalid Abdalla, ameupongeza mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania kwa uamuzi wao wa kufungua tawi visiwani humo ambao utasaidia kuzidisha mashirikiano baina yao na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kusaidia maeneo mbalimbali ikiwemo utoaji wa haki katika vyombo vya sheria. Ahmed ameeleza hayo hapo jana wakati alipofanya ziara maalum katika ofisi za THRDC upande wa Zanzibar iliyopo Kisauni mjini Unguja.
Ziara hii ni kwa mujibu wa utaratibu wa kisheria za jumuiya zisizo za kiserikali kwa maana NGOs, kifungu cha 17(1) ambacho kinamtaka mrajis atembelee aone ofisi ya NGOs ambazo zinaanzishwa. Kwa hiyo in fact uwepo wetu ni kukagua hiyo ofisi, kujua wapi ilipo, adresi yake iko wapi, na katika masuala mazima ya correspondence pia yaweze kufanyika, lakini pia ni kujua wale ambao wanawasajili basi wako wapi, na pia kupima ile accountability ya NGOs zenyewe katika swala zima la kufanya kazi zao. Na mimi niseme nimeridhishwa na namna ambavyo wamekuwa committed kwa kuanzisha hii ofisi pia. Na sisi kawaida yetu kama serikali baada ya kuzisajili hizi ni kuweza kuwapa mashirikiano, kuwapa miongozo na utaratibu mzuri wa kuweza kufanya kazi zao na kuwajibika ipasavyo kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wetu.
Kwa upande wake, mratibu wa THRDC Zanzibar Abdalla amesema mtandao huo tayari umeshaanza utekelezaji wa mikakati mbalimbali ikiwemo kuwajengea uwezo wadau mbalimbali katika vyombo vya sheria visiwani Zanzibar.
Huwezi kujitathmini mwenyewe, jicho la pili ndio la kutathmini. Kwa hiyo na kweli amezungumzia yeye mafanikio yetu tokea tumeanzisha taasisi hii ya THRDC Zanzibar, na amefarijika sana kuona kwamba tumekuwa tukiunga mkono juhudi za masuala ya haki Zanzibar kwa kusaini makubaliano na Mahakama Kuu hapa Zanzibar kupitia support kubwa tuliyoipata kwa kaimu jaji mkuu. Na leo tulikuwa katika mkutano wa Lode na pia jaji mkuu, kaimu jaji mkuu ameweza kutambua mchango wetu THRDC katika kusaidia mahakama. Na hii haishii hapo tu, tumekuwa pia tukiunga mkono juhudi zinazofanyika za Tume ya Marekebisho ya Katiba, yani Law Reform Commission, lakini pia tumefanya kazi pia na taasisi ya kupambana na uhujumu uchumi ya ZAECA, lakini pia tumefanya kazi na magereza au tunasema chuo cha mafunzo kwa hapa Zanzibar. Tumefanya kazi pia na kurugenzi ya mashtaka DPP. Kwa hiyo kwa kipindi kifupi ambacho tumeanzisha tawi hili la Zanzibar, tumeona mafanikio makubwa sana.